Huyu mtoto alipatikana katika mazingira ambayo tunasema yani sehemu za yani mazingira ya kutupwa, ambayo ni sehemu ya bustani. Baada ya hapo Wasamaria wema walimpata. Baada ya kumwokota walimpeleka hospitali. Ndipo sisi tulipoenda kumchukulia pale akiwa na siku moja tangu kuzaliwa.
Katika siku ya leo naomba nimlete kwako si mwingine bali ni mtoto Sheyna Hassan, mtoto ambaye baada tu ya kuzaliwa alitupwa katika bustani ya mbogamboga na wazazi wake ambao hawakujulikana. Baada ya kutupwa katika bustani hiyo akaokotwa na Wasamaria wema, ambao Wasamaria wema wakawa wamemuunganisha mtoto huyu na kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Malaika kilichopo Mkuranga, wilaya ya Pwani, nchini Tanzania. Kwa sababu tunakupenda na tunakutakia heri, unaweza kuwasiliana na uongozi wa Malaika, kituo cha Malaika cha mayatima kilichopo Mkuranga kwa namba 0712 222 277, 0712 222 277. Na kupitia mawasiliano hayo unaweza ukaangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatoa swadaka yako kwa Sheyna binti Hassan.
Mimi ni mtu ambaye nahitaji kuanzisha biashara yangu, lakini sijui nitumie njia gani ili niweze kufanya biashara yangu iwe ya halal. Nimesikia kuna baadhi ya njia ukizitumia unakuwa umefanya biashara haramu. Je, naweza ukanielezea kuhusiana na hizo njia?
Utoaji na upokeaji wa rushwa ni haramu, na pato lolote linalotokana na rushwa pia ni haramu.
Kamari imeharamishwa kwani ni dhulma. Kamari huweza kuwa bima ya kimataifa ama huweza kuwa michezo yote ya nasibu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa yeyote yule anayechonga masanamu amejihusisha katika shirki, na shirki ni katika dhulma kubwa na dhambi kubwa, kwani husababisha mja kuingia motoni na kujiweka mbali na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tupo hapa kuwaletea mjadala ambao unaelezea mambo ambayo mtu akifanya anaweza kupata kipato cha haramu.
Naam, salamu yake Manani, yeye ni Rahman aliyetuleta duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu hiki maalum, kipindi ambacho kwa namna ya pekee huwa tunajadili masuala mbalimbali hasa yanayohusiana na makundi maalum, kwa maana ya walemavu, yatima pamoja na wengine wengi. Katika siku ya leo naomba nimlete kwako si mwingine bali ni mtoto Sheyna Hassan, mtoto ambaye baada tu ya kuzaliwa alitupwa katika bustani ya mbogamboga na wazazi wake ambao hawakujulikana. Baada ya kutupwa katika bustani hiyo akaokotwa na Wasamaria wema, ambao Wasamaria wema wakawa wamemuunganisha mtoto huyu na kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Malaika kilichopo Mkuranga, wilaya ya Pwani, nchini Tanzania. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi. Karibu sana uweze kuijua historia ya mtoto huyu ambaye hana baba hana mama, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu baada ya kufika katika kituo hiki cha Malaika akawa amempata mama yake, lakini pia akawa amempata baba yake, na kwa sasa anaitwa Sheyna binti Hassan. Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya, baba yake ambaye alikuwa anamlea naye akawa amefariki dunia. Niko na mama yake mlezi ambaye kwa sasa ndiye mama yake anayemlea, na hata kama akikua au hadi hivi sasa anatambua kwamba huyu ndiye mama yake mzazi. Ni historia ya kusikitisha ambayo kwa namna ya pekee imekuwa ikitokea katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania kila kukicha. Watu wameondokewa na binadamu na watu wamekuwa kila kukicha wakiwatupa watoto. Nikiamini ya kwamba kipindi hiki utaweza kujifunza mengi ambayo ulikuwa huyajui. Mama, habari za kazi?
Salama tu za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante, poleni sana kwa malezi, lakini pia hongereni pia kwa malezi haya ambayo mnaendelea.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Watazamaji wangetaka kujua unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Martha Joakim, ni mwenyeji wa Singida, kabila langu mimi ni Mnyaturu. Mimi ni mama wa watoto wanne, lakini niko katika kituo hiki cha Malaika katika kufanya malezi ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu.
Hongereni sana.
Asante.
Na ninakupa hongera kwa sababu sidhani kama kuna kazi ambayo Mungu lakini pia mitume wamesisitiza sana kama hii kazi mnayoifanya. Hongereni sana.
Asante.
Na tunawaombea kwa Mungu.
Tunashukuru sana.
Yeah, ishu kubwa ambayo imetukutanisha mimi na wewe ni ishu ya Sheyna binti Hassan. Watazamaji wangetaka kujua historia ya Sheyna. Kwa nini Sheyna yuko hivi? Anaonekana na matatizo. Ilikuwaje mpaka akawa hivi? Na historia kwa ujumla ya Sheyna.
Huyu mtoto alipatikana katika mazingira ambayo tunasema yani sehemu za yani mazingira ya kutupwa, ambayo ni sehemu ya bustani. Baada ya hapo Wasamaria wema walimpata. Baada ya kumwokota walimpeleka hospitali. Ndipo sisi tulipoenda kumchukulia pale akiwa na siku moja tangu kuzaliwa. Baada ya hapo, wakati tunakaa tukaona akawa na changamoto, alikuwa analia sana, viungo vilikuwa vinakakamaa, ndipo tulipojua kwamba huyu mtoto ana shida mahali. Tukampeleka hospitali ya Muhimbili na kumwanzishia kliniki. Baada ya kufika pale, ikaonekana kwamba sehemu ya kichwa ndo kuna shida, ubongo wake, wakasema ubongo wake ni mdogo, umesinyaa. Lakini hii yote imetokana na uzazi pingamizi. Ina maana mtoto hatujui alipatwa na nini mpaka kitendo cha kuzaliwa. Ndipo walimwanzishia matibabu. Kuna dawa ambazo bado anatumia mpaka sasa hivi ni za siku zote. Lengo ya hizo dawa ni kumsaidia viungo vile viweze kukaa vizuri na pia ubongo uweze kutengamaa. Ila kwa sasa kila wiki tunaenda ni mara mbili physio kumfanyia mazoezi ya viungo. Na mara nyingi tunashukuru uongozi wa Malaika ndio wanaotoa sapoti kubwa ya kumwezesha anafika mazoezini na pia dawa anatumia kila siku. Na kwa sasa hivi sisi tunasema kwamba kuna maendeleo mazuri. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa sisi afya njema ya kumwezesha kumlea huyu mtoto, na uongozi pia wasikate tamaa, kwa sababu huyu ni binadamu kama binadamu wengine.
Labda nirudi nyuma, wakati anaokotwa Sheyna anaokotwa, nyie mlienda kumchukua na hamkuyajua mazingira ambayo ameokotwa, licha ya kuambiwa kwamba huyu mtoto ameokotwa kwenye bustani.
Hatukujua kabisa, na mpaka sasa hivi hatujawahi kumjua mzazi wake ni yupi, isipokuwa sisi ndo tunajua sasa ndo tumesimama badala ya mzazi wake.
Kwa hiyo wewe unavo, wakati ninauliza naweza kuongea na nani kuhusiana na Sheyna, nikaambiwa yuko mama yake, nilishtuka nikasema kumbe Sheyna yuko na mama yake. Baadaye nikaambiwa kumbe ni mama yake mlezi ambaye anamlea. Utaratibu wenu wa hapa, maana yake kila mtoto ana mama yake?
Ndiyo, sisi hapa kila mtoto ana mama yake, na hapa zipo nyumba 8. Kwa hiyo katika nyumba ina watoto 10, wa kiume 5 na wa kike 5. Na inapotokea wale wameshaondoka shule au wameshamaliza huko upande wa chuo, mtoto yoyote anayoingia anagawanywa. Lazima aende kwa mama ambaye atasimama badala ya mama yake mzazi. Ndio maana umesikia majina kwamba mama yake yupo.
Yeah, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tuko kwenye kipindi ambacho kidogo kinahuzunisha, kinasikitisha kwa sababu ni historia ya mtoto Sheyna binti Hassan ambaye analelewa katika kituo cha Malaika kilichopo Mkuranga, na malezi yake kama nilivyokueleza hapo awali na mama hapa ameeleza ni mtoto ambaye aliokotwa katika bustani. Baadaye hapo tutaweza kukusomea namba ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapiga namba hizi kwa ajili ya kutoa msaada wote ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukautoa. Twende kwenye kumzungumzia Sheyna kuitwa Binti Hassan. Hii ipoje? Yani kwa nini aitwe Binti Hassan na aliyekuwa aliokotwa kwenye bustani?
Huyu mtoto lazima awe na majina, na lazima awe na jina la baba na lazima awe na jina la mama. Kwa hiyo mzazi wake wa kwanza ambaye alimuona ni yule aliyompokea ambaye tunasema ni Hassan, na mzazi wa pili ambaye ni mimi ndo niliyompokea na mpaka sasa hivi niko naye. Ingawa bahati mbaya baba ambaye anaitwa anaotumia jina Hassan kwa sasa hivi hayuko duniani, amefariki. Lakini ni mtu ambaye ni mwenzetu. Mwenye jina hilo.
Alikuwa ni mfanyakazi wa
Ambaye ni mwenzetu ambaye tulikuwa naye, kwa hiyo ndo mwenye jina hilo.
na mchakato kama huo, kwa mfano kama babake akiondoka kama hivyo, inakuwa ndio imetoka, maana yake akikua atakuja kuambiwa kwamba 1 2 3, au labda anatafutiwa baba mwingine.
Hapana, jina aliyotumia ni hilo ambaye tunalitumia kwenye vyeti vyake. Kwa hiyo itabakia ni jina ni hilo hilo. Kwa hiyo kama atajitokeza mwingine ambaye kwa vile malezi bado yanaendelea, ataambiwa wapo. Ndio maana nimekwambia kuna baba wadogo, kuna baba mkubwa, kuna mama mdogo, kuna mama mkubwa, kuna anti pia. Kwa hiyo hawa watoto hawana mipaka. Anaweza akakaa na anti kama mama, anakaa na mama kama na mama yoyote yule. Isipokuwa kuna kabidhiwa kabisa kwamba watoto wako ni hawa, na bado na yeye anajua kwamba mamake ni huyu.
Labda nikuulize kama mama, una mtoto kama huyu ambaye ana matatizo kama haya, unasema anaendelea vizuri, yani ni changamoto zipi ambazo naweza nikasema kwamba unakumbana nazo hasa ukiwa katika malezi ya mtoto kama huyu?
Huyu mtoto tunasema kwamba ana maendeleo mazuri kwa mimi ambaye niko naye, lakini bado ana changamoto. Changamoto ile inatokea yani tangu anazaliwa. Kwa mfano ulishaji. Ulishaji ni wa shida kidogo. Uwezekano wa kutafuna kwa chakula unachokitaka wewe huyu hana. Vyakula vyake mara nyingi huwa ni vya maji maji. Na ndio maana unapohitaji kumtengenezea chakula kingine ni lazima ukisage kidogo au kublendi ndipo mpatie. Lakini kwa haraka haraka ukasema umepika wali ukampa, sio kweli. Lazima awe vyakula vyake ambaye ni laini. Na kwa sasa hivi tunafanya zoezi la kukaa, ndio maana unamuona hapo anajaribu kujikunja, lakini tunasema kuna hatua ambayo tumeziona tofauti na mwanzo. Alafu pia tunajifunza kushika vitu, kumshikisha vitu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo anazo.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, bado tuko kwa kipindi maalum, kipindi ambacho leo tupo naye Sheyna binti Hassan, mtoto ambaye anaonekana ni mlemavu, lakini bahati iliyokuwa mbaya ulemavu wake sikana kwamba amezaliwa nao. Tunaweza tukasema kwamba kwa namna moja ama nyingine umesababishwa na wazazi wake ambao waliamua kumtupa, na wazazi hao ambao hawajulikani. Baadaye kupitia kituo cha Malaika analelewa hapa akiwa hamjui babake wala mamake, lakini akiwa amepewa mamake mzazi na mlezi, akiwa amepewa mamake mlezi ambaye anamlea kama mamake mzazi, na akiwa amepewa baba yake mlezi ambaye kwa bahati mbaya baba huyu ametangulia mbele za haki. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Tupate mapumziko mafupi halafu kisha tutarejea.
Mimi ni mtu ambaye nahitaji kuanzisha biashara yangu, lakini sijui nitumie njia gani ili niweze kuifanya biashara yangu iwe ya halal. Nimesikia kuna baadhi ya njia ukizitumia unakuwa umefanya biashara haramu. Je, naweza ukanielezea kuhusiana na hizo njia?
Utoaji na upokeaji wa rushwa ni haramu, na pato lolote linalotokana na rushwa pia ni haramu.
Kamari imeharamishwa kwani ni dhulma. Kamari huweza kuwa bima ya kimataifa ama huweza kuwa michezo yote ya nasibu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Yeyote yule anayechonga masanamu amejihusisha katika shirki, na shirki ni katika dhulma kubwa na dhambi kubwa, kwani husababisha mja kuingia motoni na kujiweka mbali na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tupo hapa kuwaletea mjadala ambao unaelezea mambo ambayo mtu akifanya anaweza kupata kipato cha haramu.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na asante sana kwa kuendelea kuchagua Ibun Jazar kuwa channel yako miongoni mwa channel ambazo kwa namna ya pekee unazifuatilia. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia vipindi vyetu maalum, tukiamini ya kwamba utaweza kuelimika na kupata mambo mapya na mazuri kupitia channel yetu. Niko na Shuweina binti Hassan kama nilivyokueleza hapo awali. Tupo naye kuweza kujua historia yake, mtoto ambaye alitupwa katika bustani ya mboga mboga, lakini hivi sasa amechukuliwa na kituo cha Malaika wa Ihsan ambao tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa ruzuku na kuwajalia kwa wema ambao wameendelea kufanya, si tu kwa huyu mtoto bali kwa watoto mbalimbali wakiwa wanalelewa katika kituo hiki. Mama, nikuite Mama Shaina, jina linanisumbua sana, Mama Shaina. Mama Shaina. Watazamaji wanaokutazama, kwa sababu jukumu la kumlea mtoto huyu sio jukumu lako peke yako, pia jamii, mimi pamoja na mtu mwingine wanawajibika katika malezi juu ya mtoto. Inawezekana mtu akamlea huyu mtoto akiwa mbali akashirikiana na wewe. Ni vitu gani ambavyo ni vya msingi na vya umuhimu ambavyo jamii tunaweza tukashirikiana ili kuweza kumsaidia katika malezi ya huyu mtoto,
Huyu mtoto kuna baadhi ya vifaa ambavyo anatakiwa afanyiwe mazoezi, ikiwepo ile mipira ambaye mara nyingi waga wanafanyia mazoezi ya viungo, pamoja na kiti cha kukalia. Kuna viti maalum ambaye wanatakiwa wawe nacho wakati amekaa unafanya shughuli zako. Kwa hiyo anatakiwa awe na kiti maalum pamoja na stendi
ambacho sio hiki
ambacho sio hiki. Kuna viti kabisa ambavyo vinatolewa kwa ajili ya matibabu ambavyo vinapatikana mara nyingi wanatutengenezea pale pale Muhimbili.
na gharama yake haijulikani,
Gharama yake ukiwauliza kwa kiti kile wanasema ni 130,000 ambaye kiko pale cha kusimama. Ile stendi wanasema ni 150,000.
150,000. Kwa hiyo hapo ukiangalia jumla inakuwa ni kama 130,000, 150,000 inakuwa 200,000 kama na 80.
Kwa sababu kwa hapa Malaika wamejitahidi sana kwa kweli. Wamejaribu kununua viatu, sema sasa anaenda anakuwa, mnaenda mnavibadilisha, kwa sababu huwezi ukategemea kiatu hicho hicho ikifika kimo. Kwa mfano kama juzi alikuwa na kiatu fulani, baada ya kufikia umri fulani ikabidi tukibadilishe, navyo pia vina gharama fulani.
Kama shilingi ngapi?
Vile wanafanyaga ni shilingi 250,000.
250,000. Kwa hiyo kile kiti 280,000, lakini viatu, kwa maana ni viatu special ambavyo vinamsaidia katika kutokana na yani ulemavu wake.
Ni simamia, akitaka kusimama katika stendi yake ile ni lazima umsimamishe, umvalishe vile viatu ili misuli ya miguu ipate nguvu. Ndio tunapata changamoto hapo. Lakini kwa upande wa viatu, juzi kuna wafadhili walijitokeza huko kwa Muhimbili wakajaribu kumtengenezea, isipokuwa mguu mmoja ulileta shida, lakini vimerekebishwa tayari.
Kwa hiyo hapo kilichobaki ni kiti pamoja na stendi yake.
Na stendi yake pamoja na mpira. Mpira ile ni mipira fulani hivi ambayo huyu ni mrefu sana. Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa tunatumia mipira ambayo ni midogo. Sasa hivi hatuwezi kuitumia tena. Mpira wake ni unauza ni 70,000 nadhani, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ili kulitatua hili tatizo kwa watazamaji ambao wanaweza wakaungana na sisi, ili tatizo lote, kwa mfano akatokea mtu wa kutoa 500,000 Sawa, inaweza ikawa imesovu, yani kwa Sheyna kama Sheyna ikawa imesovu hilo tatizo la kiti na hilo tatizo la stand pamoja na mpira kwa ujumla, si ndio? Na tunazungumza kama alivyosema mama, Malaika wameshatimiza wajibu wao, kwa sababu jukumu la kuwalea hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wengine ni mayatima si jukumu la Malaika peke yake, hapana, ni jukumu la kila mtu. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi yake, mimi na yule ambaye anawajali na kuwalea yatima siku ya Kiyama, kahataini fil janna, ni kama vidole viwili peponi. Na hiyo ni ishara ya kwamba sisi pia tunawajibika katika kuwasaidia watoto yatima, lakini na watoto ambao wana mazingira au wapo katika mazingira magumu kama haya. Kwa sababu tunakupenda na tunakutakia heri, unaweza kuwasiliana na uongozi wa Malaika, kituo cha Malaika cha mayatima kilichopo Mkuranga kwa namba 0712 222 277, 0712 222 277. Na kupitia mawasiliano hayo unaweza ukaangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatoa swadaka yako kwa Sheyna binti Hassan. Labda mama, nikuulize swali. Kumekuwa na changamoto kama hii ambayo imetokea kwa Sheyna ya wazazi anapomzaa mtoto anamtupa mwanawe. Ukiwa kama mzazi lakini pia mwanamke, hili huwa linasababishwa na kitu gani? Mbona inaonekana kwamba mama amekuwa ni mtu ambaye anasifika kwa huruma na mapenzi, lakini matukio haya wanayafanya wanawake. Hii imekaaje mama?
Ni kweli hiki kitu kinafanywa na mwanamke ambaye ni huyo huyo mama ambaye huwa anajisikia vibaya. Kwa mfano kama hii kitendo cha kutupa, sidhani kama yeye yuko salama. Mahali kokote aliko lazima nafsi msumbue. Kwa sababu sisi tunachomuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amguse, amsaidie asirudie tena hiko kitu. Hatumuombei kwamba tukatoa hukumu, hapana. Hatuwezi tukajua ni kipi kilichomsibu, kwa sababu ni mambo ni mengi hapa duniani. Unaweza ukachukua maamuzi ambaye bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu utakuwa hujafanya chochote. Ndio matokeo yake unakuta unatupa, unafanya maamuzi ambaye sio sahihi. Lakini hii yote tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa kweli tunajisikia vibaya. Na hata wewe mwenyewe kumwambia mtoto kwamba wewe ulitupwa, hii tunasema tu, lakini hatupendi asikie kitendo alitupwa. Hicho sio kitu kizuri.
Labda kuna swali ambalo nataka nikuulize. Huyu mtoto umezungumza kwamba anafanyiwa matibabu Muhimbili. Nilikuwa nataka ni labda nijue kwamba anafanyiwa cash au ana bima?
Hapana, si tunalipia kwa sasa hivi. Bima yake iliisha ya mwanzo, lakini tukawa tuna bima ndogo ambaye haikavi upande wa mazoezi.
Okay.
Ni ya kwa daktari tu ambaye ni shilingi 10,000 ambayo huwa tunalipa.
Okay.
Lakini tukienda kwenye vipimo pia bado haijakava, ni bima yake ni ndogo. Kwa hiyo kama kutatokea mtu akatukatia bima kubwa, naye pia itatusaidia.
Na bima kubwa ni gharama yake ni kama shilingi ngapi?
Bima kubwa kwa kweli sijauliza gharama yake ni shilingi.
Nadhani tutaifuatilia. Haya, tutaifuatilia. Kwa hiyo changamoto ambazo nadhani tumeziweka wazi, kwanza ni kile kiti, lakini pia kuna mpira na kuna ile stendi na lakini pia kuna swala la bima ambalo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema kwamba limeingia hapa. Yeah. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, tayari Ibun Jazar wamekuwa wakifanya mambo mbalimbali, na hata ukijua hiki kituo ni baada ya kuja hospitali kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa, na hatimaye wakawa wamegundua kwamba kuna kituo cha Malaika, wakawa wamepanga, na hatimaye leo alhamdulillah rabbil alamin wamekuja kwa ajili ya kutembelea hiki kituo. Lakini kupitia kituo hiki leo, kama unavyoona nyuma, kuna ujumbe hapa, bango limeandikwa alhamdulillah for Ibun Jazar Charity. Leo kupitia safari hii Ibun Jazar Charity, ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa sana cha mkurugenzi wa Ibun Jazar Sheikh Uthman Ali Kaporo, kutaka kuwepo kwa charity ambayo itashughulika na mayatima walemavu pamoja na watoto walioko kwenye mazingira magumu kiweze kuanzishwa. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo kupitia wanafunzi wa kidato cha pili Ibun Jazar Charity imeweza kuanzishwa. Na kwa niaba viongozi wangu wako busy sana, lakini kwa niaba, kwa sababu tuko na wanafunzi hapa, kwa niaba ya Ibun Jazar Charity sisi tuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuchukua changamoto moja kati ya hizo tatu. Na changamoto yenyewe sisi tulikuwa tunaomba tuchukue changamoto ya kiti. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wetu, kupitia Sheikh Othman Ali Kaporo mkurugenzi wetu, sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapambana vovote tutakavyopambana, tutampatia kiti hicho ambacho nadhani umesema kina gharama ya shilingi 150,000. Tutampatia Sheyna. Wakati huo tukiangalia, tukiwaachia uhuru watu wengine nao waweze kutoa sadaka zao kwa ajili ya Sheyna. Sawa mamangu. Kwa hiyo Ibun Jazar Charity kupitia Ibun Jazar Schools tutatoa kiti hicho inshallah kwa ajili ya Sheyna. Lakini pia ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, kama nilivyokueleza, unaweza ukatoa mchango wako wa aina yoyote. Swala la bima tunakuachia wewe, swala la mpira, swala dogo kabisa ambalo kwa namna moja ama nyingine ukiamua unaweza ukalitekeleza. Unaweza kuwasiliana na viongozi kupitia 0712 222277. Hizi ni namba za viongozi wa kituo hiki cha Malaika, na wao ndio watakupa mwongozo nini ambacho ufanye kwa ajili ya kumsaidia huyu mtoto Sheyna. Mama, unatoa ujumbe gani kwa jamii hasa kutokana na hili ambalo limeweza kufanywa na wazazi wa Sheyna, lakini pia swala zima la kuwasaidia watoto yatima na ambao wako kwenye mazingira magumu?
Mimi ninachowashauri kwamba wamama wenzangu wasiendelee kufanya hivi vitendo ambavyo sio vya kawaida, na pia wamrudie Mwenyezi Mungu. Na pia kwa wale ambao wenye watoto wenye mahitaji maalum, tuwatunze na kuwalea kama watoto wengine. Haijalishi mtoto yuko namna gani, ana ulemavu wa jinsia gani. Huyu ni mtoto kama mtoto mwingine na binadamu kama binadamu mwingine. Tuwape haki zao za msingi ambazo wanatakiwa wapewe, ikiwepo pamoja na elimu na kuwajali pia afya zao.
Ni kushukuru sana mama kwa muda wako, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Haya, asante, tunashukuru.
Sisi tuna kama Ibun Jazar, lakini hasa kupitia Ibun Jazar Charity, sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi kwa lolote lile, tutawasiliana na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia pia media ya Ibun Jazar tutaweza kuwasiliana na watu ambao naamini wanapenda kheri na tutatatua matatizo ya hawa watoto.
Tunashukuru sana, asanteni na karibuni tena.
Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, hatuna la ziada katika siku ya leo. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo nikikuletea historia ya mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye aliokotwa katika bustani ya mboga mboga akiwa mdogo, lakini baadaye kwa sasa analelewa katika kituo cha Malaika. Mungu abariki sana Malaika. Na historia hii kwa namna moja ama nyingine naamini utakuwa umejifunza mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yatakupa somo kubwa sana, hasa katika jamii tuliyokuwa nayo na malezi ya watoto kwa ujumla. Kumbuka Ibun Jazar Schools kupitia mkurugenzi wetu Sheikh Othman Ali Kaporo, tayari tuna Ibun Jazar Charity ambayo leo tunaweza tukasema kwamba tunaizindua, na kupitia Ibun Jazar Charity lengo lake ni kuyasaidia makundi maalum, hasa yatima, walemavu pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi. Mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibn Jazar.